Wamefanya kikubwa ni kwamba kuonesha ulimwengu ya kwamba mchezo wa kandanda ni wa kila mtu. Nani angeamini ya kwamba ukija Garissa unapenda mchezo wa kandanda? Angalia jinsi umesema mashabiki wamefurika furifuri katika uwanja huu. Inamaanisha kwamba mchezo wa kandanda pia pasina kuwa burudani, ni mchezo ambao unahamasisha jamii, unaleta kila mtu kwa pamoja.
Hakika inabamba, yani inafanikisha ni waje kujibamba kutokana na mchezo
Inashika. Unanikumbusha Kisumu wanasema inadonjo.
yani inashika hiyo.
Inashika, ntamu, inafurahisha.
Kwa hiyo wanapewa utambulisho kwa uongozi, unaweza kuona wahusika wote wakuu. Tuweze kuona kuna Marina kutoka Pagarisa na Wajir All Stars, tuweze kufanikisha yote. Manake unawaona jinsi walivyo, na pia vile vile katika taratibu za kuweza kujipanga kabla ya kupewa nafasi angalau kuonyesha upro wao, maanake wanataka kuwa mapro. Kesho kesho kutwa utaona Ulinzi Stars, wanajeshi, utaona wapo labda Gor Mahia, Kakamega Homeboyz,
Ama afate nyayo zake Masud Juma Choka, ametoka Isiolo.
Juma.
Isiolo naambua ni upande ule mwingine wa North Eastern, lakini ni mazingira kama sijakosea sawa na haya tu.
Baadhi ya wachezaji hapa utakuwa unasikiza majina Jafar Adan Hassan, Chiambani, Yunus Abdullahi, first penalty anakwenda kuutenga hapa, lazima kwa vyote vile afanye utulivu wa kutosha.
Na wakati mwingine unaangalia uso wa mchezaji. Ukiangalia uso wa mchezaji utajua tu kama ameogopa ama he's ready for the task. Jinsi anavyosimama inakuonyesha ujasiri wake. Jinsi anavyopiga kwa mbinu zake inaonyesha ubabe wake, na zaidi ya yote uwezo wake.
Anavuta kasi hapa Yunus dhidi ya Abdulkadir Ahmed. Yunus anafunga safi kweli kweli. Yunus, goli la kwanza hilo.
Na tano. Na amevalia jezi nambari 15 Imran Nur Abdi atakuwa anapigia klabu ya Wajir penalti ya kwanza.
Sasa ni zamu ya wana Wajir, anakwenda kuutenga kadiri uwezo wake. Imran Nur Abdi, kijana mdogo mno, kadiri uwezo wake anakwenda kuutenga. Abdi, kipa anauona, lakini kwa hakika anashindwa kuufikia. Bila shaka pale unashusha pumzi ya wahusika upande wa pili, Captain Fantastic mwenyewe Liza Kipenga kuamuru kuanza kuutenga. Isaac Adan, tuweze kuona kile ambalo amejaliwa kwalo kufanya. Isaac
Ana kizuri, bahati pia vile vile kusimama.
Haya, anakuja Bilal Abdi Muhammad. Bilal anatetemesha kamba, bila shaka anafunga vizuri kabisa Bilal
Sasa amewekwa kwenye jaribio la tindikali inajulikana kama acid test.
Anaweka tayari kabisa kwa ajili ya kutenga. Siraj anaupaisha, anaupaisha mzee
Sana ikizidi.
Kwenda kutenga sasa. Hapa inakuwa Abdinajib Ibrahim Vaslo anafunga vizuri tena tena, kama ametulia kabisa.
Huyu ndio beki ambaye pia nilimtaja kuwa mzuri kama Manuel Akanji wa Manchester City. Si mwingine bali ni Abdul Najib Ibrahim mwana wa Basho. Maanake akipoteza tosha ni basi Wajir watakuwa wanaenda zao. Maanake wamepoteza mikwaji miwili.
Jafar Adan Hussein anachukua nafasi yake. Jafar anapoteza, ndio mwisho wa safari mtazamaji. Wamepoteza ama kutupa nje penalti takriban tatu.
Naam. Ilikuwa ni Zakaria Kahina, pia mojawapo mchezaji ambaye amekuwa mzuri sana na mashabiki wanajaribu kuona rudisho huko kwa ametoka. Nataka kujua atacheza fainali na nani kesho. Vijana hawa wanasujudu, wanaambia Mwenyezi Mungu asante. Full time Wajir All Stars walifunga matuta penalti tatu.
Marina 1. Inamaanisha kwamba Wajir All Stars wametinga fainali hapo kesho.
Asante sana kwa majina, naitwa Ahmed Abdullahi, mimi ndio kocha wa kaunti ya Wajir, na game ilikuwa safi sana kama mlivyoona hapa awali, na tumepambana sana kwa hali ya hali ambayo tunaiweza, na kwa kweli tulikuwa washindi siku ya leo katika mikwaju ya penalti, na tunashukuru Mungu sana kwa hiyo kazi ambayo tulifanya siku ya leo.
Mmecheza vizuri sana mikimbio, mmedominate midfield, lakini sasa changamoto imekuwa hiyo challenge kutupia mpira kambani, labda pengine utaifanyia kazi kwa njia gani hizo?
Kweli kwamba hiyo timu ambayo basi niliweza kuwachagua kutoka Wajir, midfield na defensive walikuwa wako sawa, lakini pale attacking nilikuwa na shida kidogo because wale wa attacking wangu because walisema Chapa Dimba amesema kwamba ni under 19 na hawa jamaa unavyoona ni 18 17 na hawana exposure mingi sana, so this is their first time ambayo wanaingia field kubwa kama hii, so changamoto ilikuwa tu haya, lakini nitajaribu sana kadri niweze tuwapatie training kali at least ndio waweze kufanya mambo kwa mbele.
Kule Wajir tutarajie nini? Maanake naona kuna vipaji hapa, uwezo wa kwenda mpaka kule Hispania na kupata wachezaji ambao wanapiga nje ya nchi.
Shida ambayo tuko nayo kwanza, first of all tunashukuru sana Chapa Dimba kazi ambayo inafanya because sisi kama watu wa Wajir pale ni wanasemanga si we are marginalized upande wa football especially, lakini kwa uwezo ama kwa kazi ambayo Chapa Dimba imefanya ilifanya at least players wetu ama talanta wetu iweze ionekane na iende mbali. Like for instance 2019 Chapa Dimba mchezaji wangu hapa aliweza kuchaguliwa kwenda Spain, lakini kwa shida ya passport na hizi vitu no, before COVID alipata changamoto ya kwenda pale, lakini round hii natarajia one of them akuwe from my team na inshallah natarajia afike mbali na tutafanya kadri tunavyoweza ili ujamaa afike mbali sana.